Kwa nini Yesu ilimlazimu aombe
Why Jesus was compelled to pray and to fast,
na kufunga ingawa alikuwa ni mwana wa Mungu,
although he was the Son of God?
ametoka mbinguni? Hivi mnajua Yesu hakuwa na sababu ya kufunga?
Do you know Jesus has got no reason to pray, to fast?
Hivi mnajua Yesu hakuwa na sababu ya kuomba? Maana yeye ndo alikuwa Mungu mwenyewe, yeye ndo alikuwa na mamlaka yote.
Do you know Jesus had no reason to pray, he was God. He had the authority.
Lakini tunamuona anaacha kitanda, anakesha kwenye milima.
But we see Jesus leaving bed in the prayer mountain.
Tunamuona anaacha chakula,
We see Jesus leaving food.
anakaa kwenye kutafuta uso wa Mungu, anakaa mahali anayatafuta mapenzi ya baba yake aliyemtuma.
He stay in seeking the face of God. We see Jesus staying in a place. He's seeking the will of his Father who sent him.
Kwa nini?
Why?
Roho wa Mungu akaniambia, Yesu anatufundisha, the day you have a flesh,
The Spirit of God told me, Jesus is teaching us. Siku ambayo umekuwa na mwili,
there is no way out a man with a flesh can succeed is until he involves spirit, he engage spirits.
Hakuna mtu mwenye mwili anaweza kufanikiwa mpaka pale atakaposhirikisha nguvu za roho.
One among of the principle of the spiritual realm,
Mmojawapo ya kanuni ya ulimwengu wa roho,
whosoever who have flesh
yeyote yule ambaye ana mwili
must learn how to engage spirits.
lazima ajifunze kutumia roho.
And the only way out to engage spirits is only through prayer, is only through fasting.
Namna pekee ya kujihusisha na mambo ya kiroho ni kupitia maombi, ni kupitia kufunga.
You are no longer a friend of Spirit of God.
Wewe hauwezi kuwa rafiki wa roho wa Mungu
Is until you know to engage yourself in prayer.
mpaka utakapojua namna ya kujiingiza katika mambo ya kiroho.
You are no longer a friend of the Spirit of God.
Huwezi kuwa rafiki wa roho wa Mungu mpaka utakapofahamu
Is until you know how to engage yourself in fasting.
namna ya kuingia katika mifungo.
Kuna vitu lazima visukumwe kwa maombi.
There are things might be pushed by prayers.
Maandiko yanasema namna hii, hakika haitoki ila ni kwa kufunga na kwa kuomba.
The Bible says this kind surely cannot come out except by fasting and praying.
Kuna mahali, kuna ajenda unaibeba.
There is a point, agenda you are carrying.
You want to involve spirits, ni kwa kufunga na kwa kuomba.
Unataka kuingiza nyimbo ya kiroho through fasting and by praying.
Ukitoka huko, Mungu akikwambia huyu ni mke wangu, hata kama una historia naye, hata kama umjui, hata kama watu wanasema hamfanani, unanyanyuka unasema nimekubali, maana nimeshahusisha ulimwengu wa roho.
From there, when God says, this is your wife, even if there's no history, no matter if you don't know, no matter people say, you wake up and say, Amen.
Jesus was supposed to pray and fast
Yesu alipaswa kuomba na kufunga
so he can fulfill the law of the Spirit.
ili kwamba atimilize sheria ya kiroho.
We state like this: whosoever have a flesh must learn how to engage spirits so he can succeed.
Tunasema kama hivi, yeyote mwenye mwili lazima ajifunze namna ya kuhusisha kiroho ili aweze kufanikiwa.
If you don't know how to engage spirits,
Kama ufahamu namna ya kushughulika na mambo ya kiroho,
you will be stagnant believer.
utabaki muumini wa pale pale usiyekuwa.